Mimi naitwa Florence Alanus Mwageni, ni CEO wa Billionaire and Trillionaire Dalali Dodoma.
Hongera sana.
Asante sana.
Unajua unapokuwa CEO kuna nyadhifa fulani hivi unakuwa nayo, alafu huwa ni mara chache sana kuwakuta ma CEO kwenye shughuli kama hizi. Leo imewezekanaje kuweza kufika kwenye shughuli hii?
Unajua sisi kama Billionaire and Trillionaire Dalali Dodoma ni watu wa watu.
Okay.
Tunadili na watu. Kwa hiyo lazima katika matukio kama haya yanayohusu watu, sisi ni mojawapo kati ya watu ambao tunasupport vitu kama hivi.
Okay.
Kwa sababu sisi ni watu, tunadili na watu. Kwa hiyo huwezi kuwaacha watu. Watu wakiwa na jambo lao lazima uwe na watu. Maisha ni watu na watu ndo maisha, au sio?
Watu mnadili nao sana.
Ya, kwa sababu biashara zetu sisi zinategemea watu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo lazima tuwe na watu kwenye sio kwenye raha tu. Kwenye raha, kwenye shida na vitu kama hivyo. Ya, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Hivyo vingine ni majukumu tu mengine, lakini baada ya majukumu vile vile sisi ni sehemu ya jamii. Kwa lazima tujumuike na jamii kwenye moja na mbili.
Yeah, sure.
Naam.
Leo tumeweza kukutana na wewe, natamani tuzungumzie masuala mazima ya ofisi yako.
Naam.
Hivi ofisi yako vitu ambavyo mnadili navyo na namna ambavyo mnawafikishia huduma wateja. Kuna wengine nadhani hawafahamu. Hebu natamani utupitishe kidogo tuweze kufahamu wote kwa ujumla.
Kama jina letu lilivyo Billionaire and Trillionaire Dalali Dodoma. Sisi tunatoa huduma za kidalali hasa kwenye sekta ya mambo ya magari, sekta ya nyumba pamoja sekta ya mashamba na viwanja. Kwa hiyo kwa wale wote wanaouza viwanja vyao wanatuletea, then sisi tunavipeleka sokoni. Mwisho wa siku maokoto ndo yale. Umeona? Lakini vile vile na sisi tuna project zetu za viwanja katika maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma. Ya, lakini vile vile tunanunua magari. Kama una gari lako umelitumia, umelichoka au unataka kubadilisha, basi tuletee sisi, tutakupa mkwanja. Then sisi tutalifanyia makarate, tutali upgrade, tutarudisha sokoni.
Hapo kwenye magari.
Naam.
Maybe unaweza kawa labda kuna condition fulani kuhusu magari kwamba labda kuanzia namba hii hadi namba hii ndio tunanunua, namba hii hapana. Hiyo ikoje?
Sisi tunadili magari yote yaliyosajiliwa kuanzia namba A, B, C, D mpaka E. Hatudili tu na magari ya serikali. Huko ni mambo mengine. Magari ya serikali, magari ya mashirika ya umma, magari ya makampuni ya sisi tunadili na watu binafsi.
Okay.
Yes.
Na neno gani ambalo unatamani kuambia wana Dodoma? Lakini pia Watanzania wote kwa ujumla. Unajua kuna watu sasa hivi wanatamani sana kupata viwanja Dodoma.
Naam.
Lakini wanajiuliza namna gani wanaweza wakaanza process za kupata hivyo viwanja na hawafahamu. Hebu wajuze.
Ya Dodoma ni moja kati ya majiji yanayokuwa kwa kasi sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Tanzania, yes.
Ukizingatia kwamba makao makuu ya serikali yamehamia hapa takribani miaka 6-7 iliyopita. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana za uwekezaji hapa Dodoma kwenye mambo ya apartments, kwenye mambo ya bar, kwenye mambo ya frame za maduka, nyumba za kupangisha. Umeona? Pamoja na huduma mbalimbali. Kwa hiyo bado Dodoma haina huduma nyingi sana ukompea na majiji mengine kama Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje wawekeze Dodoma kwenye sekta ya ardhi na vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa kuna kasumba ambayo nafikiri watu wengine ambao ni madalali wanawachafulia kwamba wanawafanyia utapeli na nini. Hebu wathibitishieni nyinyi kwamba ni sehemu salama ambayo watu wanaweza kuja kupata huduma hizo za kidalali.
Kwanza nitoe maana ya neno dalali. Dalali ni daraja.
Okay.
Dalali ni daraja, ni kama bridge.
Daraja. Okay.
Unaweza kusema bridge ni daraja, ni tapeli. Daraja linakuvusha kutoka huku kwenda huku.
Yeah, sure.
Daraja linaunganisha pande mbili ambazo haziwezi kuungana kutokana labda na mto, bonde na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dalali ni daraja kati ya watu ya wahitaji na watu wanaouza hiyo huduma. Umeelewa? Kwa hiyo dalali ni daraja.
Okay.
Yep. Kwa hiyo wabadilishe hiyo mantiki yao kwamba dalali si ni watu wa moja mbili tatu, no. Dalali ni daraja kati ya muhitaji kitu fulani na anayeuza kile kitu. Umeona? Wewe unaweza ukawa unatafuta nyumba ya kupanga sasa hivi, lakini huwezi jua, utazunguka Dodoma nzima hii mpaka viatu viishe.
Yeah, sure.
Lakini ukimcheki dalali anakwambia, wewe unataka wapi? Ilazo, Kisasa, Mipango ama Kikuyu. Chap kwa haraka unapata nyumba yako fresh.
Umeona, una milioni zako mbili tatu, unahitaji gari, hujui utaipata wapi. Lakini kimcheki dalali, si dalali, siwezi kupata mkoko kidogo wa kusogea ofisini hapo wa milioni mbili tatu. Unaona, akamwambia hiyo ipo mwanangu. Kuna Suzuki K hapa, kuna Vitz, kuna Passo, kuna ST, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuja unachagua, kwa hiyo ni daraja. Ulikuwa uifahamu kama unaweza kupata kitu kama hicho, lakini sasa kupitia dalali ni daraja na umeweza kupata hiyo huduma. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo inawezekana kuna vitu fulani uvifahamu, lakini kutaka kufahamu, kwa hiyo dalali atakufahamisha.
Yeah, sure.
Yes. Kwa hiyo sisi ndo tuna information ya vitu mbalimbali vinapatikana wapi, kwa ubora gani na kwa bei ya kiasi gani.
Okay.
So dalali ni information, dalali ni taarifa.
Okay.
Naam.
Sawa. Mwenzetu amepita hapa tayari ametuambia mnapopatikana, lakini tunatamani pia wewe uwakumbushe kwamba mnapatikana wapi, nambari zenu za simu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje, ili mtu aliyoko Dar es Salaam, aliyoko Mwanza ajue kwamba ninapoenda Dodoma kutafuta sehemu ya uwekezaji, njia rahisi ya kuwapata hawa watu ni hapa.
Sisi kama Billionaire and Trillionaire Dalali Dodoma tunapatikana barabara ya kuelekea Arusha, pale chuo cha mipango. Kuna jengo la ghorofa linaitwa Luftwaffe Buildings, tuko floor ya kwanza pale, tuna bango kubwa Dalali Dodoma, tunapatikana pale. Lakini vile vile unaweza mkakutana na gari zetu zikizunguka mjini, ukiona zimeandikwa Dalali Dodoma basi mjue ni sisi. Yeah, kwa namba zetu za simu kuna 07 44 67 55 55. Lakini vile vile kuna 0789 49 40 70. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Dalali Billionaire Dodoma, lakini vile vile kuna Mr Viwanja Dodoma.
Okay.
Yep. Kwa hiyo Mr Viwanja Dodoma basi unanikuta mimi. Dalali Billionaire Dodoma basi unamkuta yule koligi wangu kwenye business ambaye alipita hapa muda mfupi uliopita. Yes.
Sawa sawa.
Yep.
Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV?
Yes. Njaro TV na Kayungiro TV, napenda kusema tufurahi, kuna maisha baada ya shughuli za kawaida za siku, bila kujali wewe bodaboda, wewe bajaji, wewe dalali, wewe sijui CEO sehemu fulani, wewe sijui ni nani, umeona? Lakini mwisho wa siku kuna maisha baada ya hayo. Tukutane tule bata, maisha mafupi haya. Ukipata nafasi kula bata, maisha mafupi ndugu yangu.
Shukrani sana bosi.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Haya.